Uongo kweli? Ndiyo maana nikimzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan nikawafikiria na wale wazee wa porojo mitandaoni, ninajisikia maumivu kwa sababu ushahidi tunao, dhamira yetu ipo na inaonekana. Twendeni tukamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Lakini Dar es Salaam imegeuka kuwa jiji la matumaini kwa sababu ya masoko ya kisasa. Ndugu mgeni rasmi, unatoka Zanzibar, lakini leo tunalo soko la mfano barani Afrika. Watu wanaotokea Kisutu wapunge mkono. Kisutu, hili soko ni mfano barani Afrika, na haya yamefanikishwa kupitia awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Buguruni mpo? Wana Mbezi mpo? Wana Temeke mpo? Haya masoko yote yanapewa hadhi mpya kwenye jiji letu la Dar es Salaam na imeendelea kuwa mfano bora ya kuigwa barani Afrika. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanaenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan? Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Nataka kuona sie kwenda kumuunga daktari mkono mchawi. Kama umeenda kubaki kuwa mchawi, baki chini. Wangapi wanamuunga Daktari Samia Suluhu Hassan mkono? Samia oye! Samia oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, tunao vijana wetu wameendelea kuajirika. Tulipata changamoto ya janga la moto soko la Kariakoo. Wana Kariakoo mpo? Haya tunayazungumza, vijana wenzangu mwelewe, siyazungumzii mambo ya Mtwara, nayazungumzia mambo ambayo ninyi mabinti wa Dar es Salaam leo mnayaona. Wangapi wanafahamu Kariakoo? Wasiofahamu Kariakoo? Wangapi wanafahamu Kariakoo? Ndugu mgeni rasmi, naibu waziri, Kariakoo ya jana sio Kariakoo ya leo. Soko limepanuka, limekuwa kubwa licha ya changamoto ile iliyojitokeza. Leo vijana wetu hawa wajasiriamali wadogo wadogo, akina mama, watu wa hali ya chini kabisa, wanakwenda kulitumia soko lile. Haya ni mafanikio ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kulikuwa na programu ya DBT imewawezesha vijana Dar es Salaam, tumepeleka vijana hapa kwenye ile programu ya DBT, takriban vijana wasiopungua 500 wanatokea Dar es Salaam, wa kike na wa kiume. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ndugu mgeni rasmi, na wewe unajua tulikuwa na mikopo hii ya halmashauri zetu ambayo kwa muda wa miaka miwili au moja na nusu, baada ya changamoto za urasimu ilizuiwa, lakini mimi nimethibitisha kwenye bunge mwaka jana, leo hii mikopo imeshaanza kutolewa, lakini wapo vijana wetu kila wilaya wanaendelea kutengeneza vikundi, na sisi umoja wa vijana tunawasaidia kuwatengenezea mazingira rafiki kuzitumia fedha zao wenyewe. Ndio maana leo unajiuliza kwa nini hawa watu wamekusanyika hapa kusikiliza miaka minne ya kishindo. Ushahidi wanao, na ukitaka tuwasimamishe kwa makundi yao waliopata hiyo mikopo tunao, wako humu ndani. Ndio maana ukisema CCM oye, vijana wote wanapunga mkono kwa sababu mazuri wameyaona ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, unajua nakutambua kipindi cha nyuma mabinti hawa unaowaona walikuwa wakiteleza mashuleni. Mabinti wetu wanapata ujauzito kama alikuwa ni form 1, form 2, mabinti walikuwa wanaishia kuendelea kupotea na kuendelea kuwa ombaomba mtaani. Lakini wapo mabinti kwa ushahidi, wako hapa mkoa wetu wa Dar es Salaam na wengine wako humu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamefaidika na sera ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwarejesha mashuleni. Nani kama mzalendo huyu?
Suluhu Hassan. Leo msichana akipata ujauzito haondolewi shule, bali anaandaliwa kurudi, na ameamua kumrudisha binti kwenye ndoto, si kumwondoa kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Lakini leo ninajivunia uongozi kwa mwanamke. Tunamzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini leo tuna mawaziri wanawake vijana wadogo, watu wa kawaida kabisa, kama dada yetu naibu waziri, dada yetu Salha Mwinjuma ni mtu wa hali ya chini, leo ni naibu waziri. Lakini tunao kina Ummy Nderiananga, akina Judith Kapinga na wengine wengi wanaotokana na sisi. Kwa nini tusiendelee kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan? Na itakapofika Oktoba mwaka huu tunakwenda kumpa kura zenye hadhi ya haya mambo mazuri ambayo ametufanyia sisi mabinti wa Kitanzania, lakini hususan mabinti wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, nikianza kuyaelezea mazuri hapa, tunaweza tukamaliza mpaka kesho na kesho kutwa yasiishi. Yapo mengi yaliyotekelezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwaambieni mabinti wenzangu, mwaka huu ni wa uchaguzi, na niwapongeze mbele ya mgeni rasmi vijana hao unaowaona, wengine wenye kutoka mashuleni wenye sifa za kikatiba umri wa miaka 18, huku asilimia 99.95 wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Niwapongezeni mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi hapa. Na hao wakati mimi napita mkoa huu mzima wa Dar es Salaam kuhamasisha, walikuwa wanajitokeza na wananithibitishia kwamba wanakwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Na waliniambia mgeni rasmi, walininong'oneza mabinti wenzangu, wanasema tunasikia mwenyekiti, kuna kaka zetu na baba zetu mitandaoni wakizungumzia hawana imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatokana na CCM, lakini wanajisahau ndugu zetu hawa. 2015 Dar es Salaam, Dar es Salaam yenye majimbo 10, kaka zetu na baba zetu wakiwemo hawa ambao wana vurugu za mitandaoni, imani hii ambao wanaikosa leo kwa CCM, mheshimiwa mgeni rasmi, waliaminiwa na walitangazwa kuwa wabunge wa majimbo 6 katika mkoa wa Dar es Salaam. Uongo kweli? Wangapi wanamfahamu Kubenea? Kubenea hajawa mbunge wa jimbo la Kibamba. Semekuwa mbunge, alitangazwa na hawa wanaosemekana si watenda haki, viongozi wateule wa rais. Lakini alikuwepo braza moja anajiita Mnyika. Sasa sijui Mnyika wa wapi, kwa sababu leo anasambaza uvumi. Hawa wananchi wa Dar es Salaam walimwamini wakampa jimbo katika wilaya yetu ya Ubungo, lakini alikuwepo meya wa jiji la Dar es Salaam anatokana na upinzani. Hii serikali iliyosemekana mbovu ndio iliwatangaza hawa watu. Mimi nawaambiaga vijana wenzangu, ukiambiwa changanya na zako. Kama tulionja ile sumu for almost 10 years na hatujawahi kuona chochote chenye mabadiliko, leo wanatudanganya nini? Na mimi nitumie hadhara hii kuwaambia wale brothers wote kutoka upinzani, wakitaka kucheza wakacheze na mikoa mingine, sio mkoa wa Dar es Salaam. Wakitaka kucheza wakacheze na mikoa mingine, sio mikoa kama mkoa ambao ni jiji la Dar es Salaam, kwa sababu waliwadanganya wananchi kwa miaka 10 10, walichukua Kibamba, lakini Segerea yupo katibu wa wilaya ya Ilala hapa, si wanasema hawaiamini tume. Tume hii iliyoteuliwa na rais ndiyo iliwapa madiwani 13 Segerea Msidanganyike, nendeni mkaiamini CCM kama mlivyoendelea kuiamini kipindi cha nyuma. Mpeni mama miaka 5 kwa sababu ya mambo aliyoyafanya, sio kwa sababu rais wa kwanza mwanamke. Wala sisi hatuhitaji huruma, kwa sababu ilani imetekelezwa. Na mgeni rasmi uelewe, hawa wote wana akili timamu. Vijana hawa wamekwenda shule, wangekuwa hawajakwenda shule hawaelewelewi, usingewaona hapa, na wamekaa wanatusikiliza sisi mpaka muda huu. Piga makofi wenyewe. Kwani kuombeni ndugu zangu, hakuna maendeleo yasiyokuwa na changamoto. Kila kitu kiko katika utaratibu. Wapuuzeni. Sisi Dar es Salaam hatuwezi kuandamana. Sisi Dar es Salaam hatuwezi kuleta machafuko. Sisi tumekubaliana Dar es Salaam yetu ni amani. Dar es Salaam yetu chini ya kiongozi wetu wa serikali Albert Chalamila inaendelea kufanya kazi vizuri, lakini chini ya mwenyekiti wetu bingwa wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Mtengo itaendelea kuwa imara, na sisi kama viongozi kushirikiana na viongozi mbalimbali katika maeneo mbalimbali, na viongozi wa dini wanaendelea kuunga mkono kama hivi mnaona mabinti wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu wako hapa na madhehebu mengine ya Kikristo wamefika, wako bega kwa bega na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema kwamba mengi tumeyazungumza, na niwaambieni mabinti mmeaswa kuwa mfano bora wa mkoa wetu wa Dar